News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Huhali gani mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na ukaribisha kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako ni Safari Almas. Tega sikio, karibu. Tuanzie na huko Uvira ambako rais wa nchi amenituma nije kuambia kuwa vita vimekwisha, ni muda wa kufikiria juu ya ujenzi wa nchi. Hayo ni miongoni mwa maneno ya hotuba yake gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques PURUSI baada ya kuwasili kwake mjini Uvira siku ya pili ya wiki hii akitokea mjini Kinshasa. Akiwa mbele ya umati mkubwa wa raia wa Uvira waliokuja kumlaki, gavana ametoa salamu za rambirambi za Rais Felix Antoine Tshisekedi kwa raia wa Uvira. Andre Bia Dunia Mashaka, mwanaharakati wa kisiasa jimboni Kivu ya Kusini, ametoa picha juu ya ujio wa gavana katika mji wa Uvira.
Ndio, gouverneur amefika Uvira jana na amekuja na vice ministre wa intérieur, kwa na intérieur amefika Uvira na wamefanyia meeting yao pale kwenye Espace Orange kwa avenue Faza quartier Rombe 1. Message ni kutuambia kwamba wamesema, rais amesema kwamba vita inaisha, eke yeye gouverneur ameparticiper ma réunion za Kabambi Kinshasa, na anaturassurer kwamba ba M23 watatoka fasi yote kwenye bako bientôt là c'est la paix. Na kama ba observateur averti, tumejiuliza eske mazungumzo ya Doha imeisha, na kama mazungumzo ya Doha haijaisha, kwa sababu sisi tunajua kwamba mpaka sasa mazungumzo ilikuwa suspendu, baliwapatia 2 semaines baende baharmoniser ma point de vue par le fait que gouvernement iliimpose M23 itoke kwa maeneo yote, ni M23 ikakatala. M23 nayo ikaambia serikali ifungule plus de ma 300 quelque chose ya baprisonnier, serikali nayo ikakatala. Bon, médiateur akabambia murudie kwanza, 2 semaines après tena ifo barudie kwenye meza ya mazungumzo.
Mwishowe Andre Bia Dunia ameomba vitendo na sio maneno mtupu, kama alivyorejea mara tena kwenye TV yako.
Alipima kugusa ma question ya tribalisme, sema batu basikuwe na tribalisme, ifo tupiganishe adui moja mwetuko naye. C'est bon message, message ya mzuri, mais eske tuko na tribalisme ya Uvira? Sisi tunawaza hapana, kwa sababu ukiangalia maposte zote, mainstitution presque zote za l'État na maprivé ziko hapa, zote zinashikiliwa na benye habako ba territoire ya Uvira, mais ce sont des Congolais. Uvira tulisha dépasser les culture ya kusema mpaka mtoto tu wa Uvira. Hapana, mtoto wa Uvira ni kila Congolais. L'essentiel c'est que kichwa yake ifaidishe Uvira, ilete intérêt kubwa kwa Uvira. Mlikuwa mapromesses za mingi na ministre, vice ministre wa intérieur atafika Fizi, atafika Kasaba kuja kupima kuona benzetu walipata na shida hapo ya maji, atafika kuja kuwapatia pole, na akatuambia yeye gouverneur kwamba wamtafutie nyumba ataishi hapa Uvira, atabaki Uvira, atakuwa naikala na si hapa. Mais ce qui est curieux, hoteli ziko hapa Uvira, mais jana walirudia tena Bujumbura kulala Bujumbura, na ile imetutike, hatukupenda ile. Donc discours zote zilikuwa ni mapromesses, mapromesses, basi unajua kama Uvira na Fizi na reste ya province yenye ingali mikono ya serikali na traverse maproblèmes mingi, na amefanya 3 mois haiko hapa, na kwetu ilikuwa ni espoir que vile ameenda, tunasubiri kabisa kwamba akirudi atarudi na message d'espoir. Adui angali Katogota, parce que faut kuambia watu que Katogota na kwa mikono ya M23. Or Katogota ndo premier village, ndo kijiji cha kwanza kutoka mterritoire ya Walungu, kitoka tu Kamanyola unaingia Katogota, kuvuka ile kilalo, yani pale unakuwa Uvira. Alors njo habari ile, hatujui kama kunakuwa tumaini, tunasubiri tuone, lakini tunazoea viongozi wetu kwamba mapromesses inakuwa mingi na vitendo vinakuwa vichache.
Na huko Bozi ni kwamba nyumba zaidi ya 13 na vitu vingine vya samani kuungua. Hayo ndio matokeo ya ajali ya moto iliyoripotiwa usiku wa kucha siku ya tatu ya wiki tunayo kwenye kijiji cha Buozi, groupment ya Mudusa, tarafani Kabare. Ajali hiyo ilisababishwa na kutokupangwa sawa kwa nyaya za umeme katika eneo hilo. Kiongozi wa shirika la raia Force Vive ndani ya groupment ya Mudusa, Bwana Francois Mubalala, ametoa pole kwa wanga, huku vile vile akiomba kwa watu wa moyo mwema kuwajia na msaada wanga wa tukio, hasasa ajali hiyo iliyojitokeza Pabuozi. Tumsikilize.
Nyumba 13 zililungula na bitu ya samani kubwa kuteketea ndani ya moto yenye ilitokea ndani ya village ya Buhozi mugroupement ya Mudusa mu territoire ya Kabare. Ilikuwa muusiku wa jana tarehe 10, tarehe 20 kulamuka tarehe 21 pa saa 2:30 ya asubuhi ama 2h25 minutes. Sisi shirika la raia tawi ya Mudusa tunaomba, tunapana mkono wa pole kwa jamaa zilipatwa na hiyo shida, na tunaomba watu wenye moyo na moyo mwema kujia kimsaada familia hizo. Kwa ukumbusho wa kuyapita mwezi moja munamo su village ya Kabungo mugroupement toujours ya Mudusa, nyumba zengine kenda ziliteketea. Ndio maana tunaomba wakaaji wakuwe makini, kwani tunakaribia kuingia musaison sèche.
Huko Malinde ni kwamba shirika la raia ndani ya sekta Mutambala tarafani Fizi limepongeza umoja wa bunge wa kitaifa wachaguliwa tarafa la Fizi katika kutatua matatizo mbalimbali ya tarafa hili. Hivyo ni baada ya wabunge hao kuandaa safari ili kuja kuomboleza pamoja na wahanga wa mafuriko katika kijiji cha Kasaba, sekta Nganja, tarafani Fizi. Kwake Emerika Ongo Bieneme, mwenyekiti wa muundo huu wa kiraia, ameanza kwanza kushukuru wabunge hao huku akiomba wafanyasiasa wengine wazawa wa Fizi kuiga mfano wao.
Tunashukuru sana kwa hali ambayo tunakwenda kuiona kwa wabunge wetu, wabunge wa taifa kama wabunge wa mikoani. Tunawashukuru sana kuona wamekuwa umoja, wameendelea kufanya mambo yao kwa pamoja, ijapo wanatoka katika vyama vya kisiasa mbalimbali. Hilo ni jambo ambalo linatujenga sana kwetu kama ofisi ya shirika la raia, na tunaweza kuwaomba waendelee kwa sura hiyo, maana ingilikuwa kama hiyo inafanyika kwa wakati wote ambao umepita, nimengikuwa na matumaini ya kwamba kwetu Fizi kungelikuwa kitu ambacho kingilionyesha maendeleo mazuri, maana wakati watu wanakuwa pamoja wanajifunza nini tufanye ili kwetu kuweze kusonga mbele. Tunawashukuru sana wabunge wetu, mara tunapowaona wanakuwa wakifanya photo d'ensemble, wanakuwa fasi moja, wanakuwa wanajadili mamoja, wanakuwa wanatutembelea pamoja. Vraiment ile inakuwa yenye kutujenga sana. Hivyo tunaweza omba pia hata kwa wanasiasa mbalimbali ambao ni wazaliwa wa tarafa la Fizi kutumika kwa ajili ya umoja, maana umoja ni nguvu na matengano ni udhaifu. Hapo hawaangalii vyama vya kisiasa, hapo hawaangalii mengineyo, wanaangalia kwetu kwanza. Kwa hiyo tunaweza omba hata kwa wanasiasa watoto wa Fizi kuweza kutumika kwa ajili ya maendeleo ya kwao, si kuangaliana katika vyama vya kisiasa, maana tunacholia kwetu Fizi ni maendeleo, ili Fizi yetu iweze kwenda mbele. Hivyo tu tunaweza omba kwa wabunge wetu kwa wakati huu ambao ni wakati mgumu tunaopitia, wakati wa vita vya M23, wa prioriser beaucoup plus umoja, wasiende kabisa kutengana, waendelee kuonesha hii alama ambayo wako wanaionyesha, na tunawatakia hata ujio mwema kwetu kwa wakati wote ule ambao wanajisantiri kurudia kwao. Vraiment ni watoto wa munyumba, tunasema karibu sana, na tunawatakia vraiment sura hiyo ya amani, sura hiyo ya umoja, sura hiyo ya unia mamoja iweze kuendelea kwao. Tunawasenti sana.
Huko Baraka ni kwamba uongozi wa wamiliki wa duka za dawa Baraka Fizi Profafi umetaja kuzunishwa na namna wanamemba wao wanavyosumbuliwa na kitengo cha antifraud pa Malinde, pia na vizuizi vya wazalendo pindi wanaposafirisha dawa zao katika eneo tofauti. Wilonja Nondo Mambafari, mkuu kiongozi wa shirika hilo, anaeleza afuatayo kuhusiana na manunguniko yao.
Kufatana na usumbulifu wenye bamambre yetu biko nasumbuliwa pale Malinde na service ya antifraude pale, ilibidi mimi nifike hapa kwa sababu nilipita pale Pale Malinde nikaonana wale wahusika wale wa service ya anti-fraud kufuatana na kusumbua yuko nasumbua makoli zikipenda kupita banaanza lomba mafacture, kama mafacture haiko batapenda baanze bomola zile makoli. Ndio nikajikaza nikafika pale kwenda waona kwenye kizoezi ya pale Malindi kulikuwa problème. Heureusement batu wetu walikuwa nakuwa stoppé pale na kulomba pesa makuliza dawa zikipita pale kwenda Fizi, kwenda Mukera, kwenda Misisi na kadhalika, territoire mzima ya Fizi. Kanibidi mimi peke nifike pale, nikafika pale nikaona na ile service husika ya anti-fraud, tukakamata compromis moya na hapo. Ndio après kone ile tracasserie inaendelea pale kwa kubomola kisingizio ya kutafuta pesa, kusema kama hauna facture tutabomola zile makoli. Ndio nikabaonesha rôle yao ni rôle ya kabambi. Anti-fraud ni kutafuta vitu ya fraud. Na wakati mtu anakuya anakia na colis ya dawa, sasa ile ba membre yetu kuna ma pharmacie gros wetu unatumaka madawa Misisi, unatuma batu kubordi lake, unatuma madawa kule Marute Mwenga, bakutoka Uvira banakuya huku. Kama mtu anakuya na colis yake, anti-fraud iko na pale kumuuliza tu facture, akishaonesha ile facture yake, aache ile muzigo ipite sans problème, kuanza Makobola eneo yesi tunagérer kuanza Makobola mpaka Nyange na mpaka Maimoto.
Upande mwingine, Wilonja Nondo Mambafar ameomba kwa uongozi wa vikosi vya wazalendo kuingilia kati kutokana na usumbufu ambao wanakuwa wanaupata sasa katika utekelezaji wa kazi zao za kuweza kupeleka madawa katika eneo tofauti ambazo zinakuwa ni msaada kwa raia.
Antuka ile vraiment ni casse-tête yenye natusonga sana, surtout mu secteur yetu ya mapharmacie. Kama mizigo inakuya, banaacha dawa. Dawa inakuwaka na heshima yake. Dawa ni maisha ya watu, ni maisha ya watu. Na kuko collaboration tunakuwaka nayo entre basoda, sisi waganga, madawa vya vile. Wakati mtu anakia na dawa muvizuizi yote kuanza Makobola mpaka Nyange na Maimoto kule, wakati banaona mtu motard analeta madawa, iko na colis za dawa, amuulize tu facture, na kisha oneshe ile facture, aache ile colis ipite, ache ile kusema sema tunatanza cheke unayoa mwa hivi ndio Mungu anatoka hivi na hivi, Mungu anakuya ma hivi na hivi, ile yote ni kutafuta tu façon ya kula franga. Oro ni sisi tu tunapaswa ishi nao collaboration ya mzuri. Kwa viongozi wa wazalendo vraiment ni tunapenda watu wetu wakuwe na liberté ya kutembea tu. Wakati dawa inakosekana hata kwa mahôpitaux mu territoire ya Fizi ni problème, lakini tunajidonner ma moyens zetu zote, tunajikaza, tunajiprocurer madawa hier kusudi tukie tunourrir population yetu ya Fizi na tuangalie tunaweza renforcer mahôpitaux zetu ziko mu territoire ya Fizi na ma centre médicaux pour que zipate nusu ya dawa. Lakini kufika tena mtu kutoka kwanza kitoka Uvira tu unaingia pale problème ya Makobola, unakuwa sasa unaingia ma pays étranger, wanaanza kukuuliza, wanakuuliza hiki, wanakuuliza kile, au tutabomola muzigo. Ile yote ni kupenda tu batafute pesa, lakini tunilipatana kusema kama bakuwe na lomba tu facture ile inatosha. Mtu akishaonesha facture pale ni sawa, lakini kama aoneshe facture biko na mimi mwaya kuangalia kweli kweli inaweza kuwa vitu yenye iko inakia mjia yenye iko ya mzuri, lakini kama mtu akishaonesha facture yake na iko wazalendo, iko wa FARDC, iko la polisi, iko police judiciaire, iko nini, iko anti fraud, baache pale watu bapite librement sans problème hata moja. Ni mzuri.
Na tumalizie na habari za huko Kinshasa ambako hatua hiyo imekuja baada ya maamuzi yaliyotolewa pa Kinshasa, linaarifu shirika la habari nchini Kongo. Korti hiyo iliongeza adhabu za ziada ya muda wa miaka 5 kisha kumaliza kifungo chake cha miaka 10. Matata Ponyo na Deogracias Mutombo wamepigwa marufuku kujishughulisha na kazi za kijamii na zile za kiserikali licha ya muda wa adhabu waliopangiliwa kutamatika. Kwa kuongezea, kwa upande wa Tempête des Tropiques, korti pia ilitangaza kumfukuza nchini DRC baada ya kutumikia adhabu yake mshtakiwa Grobler Christon, huku korti ikiamuru kuchukuliwa vitu vyake vyenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 158,849,413 kwa washtakiwa Matata Ponyo na Glabe Christo na dola milioni 89 kwa washtakiwa Auguste Matata Ponyo na Deogracias Mutombo. Kabla ya kuhukumiwa kila mmoja, pesa za korti kuu lazima zilipwe kwa muda uliopangwa. Kwa upande wa gazeti la Info 27 limeandika Matata Ponyo amehukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani na korti ya kikatiba. Gazeti la Le Quotidien upande wake limeandika kamwe haijawahi kutokea mkuu wa zamani wa serikali kuhukumiwa kwa vitendo vilivyofanywa wakati wa uwajibikaji wa kazi zake akiwa na wadhifa huo. Katika hali ambayo imezidiwa na utamaduni wa kutokujali, uamuzi huu unakuwa mfano kwa wengine, ishara ya wazi kwamba hakuna kitu kitakachokuwa kama hapo awali.
Korti ya kikatiba sasa inapingana na unyanyasaji wa madaraka, lilitimisha gazeti la Tableau. Sambamba na hukumu ya Matata Ponyo, gazeti la Congo Nouveau limeandika licha ya kashfa kubwa za ubadilifu wa mali za umma, hakuna mkuu wa serikali ya sasa aliyefungwa gerezani. Kwa mradi wa siku 100 ule wa ujenzi wa visima katika maeneo kupitia Tshilejelu, mradi wa matarafa 145, upatikanaji wa vifaa vya jeshi na vifaa vingine, kashfa za ubadilifu wa fedha za umma zimeongezeka chini ya serikali ya sasa, lakini uchunguzi juu ya swala hilo umepuuziwa. Hakuna watuhumiwa wa kesi hiyo walio gerezani, linachambua gazeti la Tri Hebdomadaire. Korti ya kikatiba kutoa hukumu pasipo kuondoa kinga ndani ya bunge inazua mjadala mkubwa, limeandika gazeti la Econews. Kwa utetezi wa Matata Ponyo ni kesi ya kisiasa, lilihitimisha gazeti la Tri Hebdomadaire. Yote yalianza mnamo Novemba 2020 wakati kitengo husika na uchunguzi wa fedha IGF kilichapisha ripoti kubwa juu ya usimamizi wa hifadhi ya viwanda ya Bukangalonzo, mradi wa kiserikali uliozinduliwa chini ya mamlaka waziri mkuu Matata Ponyo Mapo, linakumbusha gazeti la Africa News. Mradi uliopanga kupunguza umaskini ulipata ufadhili toka serikalini wa dola za Kimarekani milioni 285. Mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako alikuwa ni mimi Safari Almas. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Bye bye.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.